Wa jimbo, mwenyekiti, museme kuhusu shida za nani? Za wananchi wa Ruvuma, wananchi wa Songea. Mkienda kwenye vikao vya mashauriano ya mkoa, nendeni mkawakabili wakuu wa mikoa, nendeni mkawakabili wakuu wa wilaya, waelezeni ukweli juu ya shida za nini wananchi. Sio unaenda pale na wewe unakuwa kama ni sehemu ya nini ya serikali pale. Hapana, nenda kaungurume. Watu wasema hawa ndio ACT Wazalendo. Sasa ungurumeni juu ya shida za nani? Wananchi. Niwape mfano tu mdogo hapa. Hapa Songea tunafahamika kwamba watu wa Songea wanalima, watu wa Ruvuma wanalima vizuri sana. Katika ile mikoa inayoitwa kapu la taifa, mikoa inayolisha taifa, mkoa wa Ruvuma umo. Serikali inatoa takwimu zake, na nimepitia takwimu za ofisi ya takwimu ya taifa, zinasema mazao ya nafaka uzalishaji msimu uliopita 2019 na 2020 umeongezeka kutoka tani milioni 16 kwenda tani milioni 18. Katika hizo tani Songea, Ruvuma himo. Ruvuma inalisha taifa. Lakini wakati wakulima wanapambana kwa zana duni, wanapambana kwa mbolea na viuatilifu vya kujinunulia wenyewe, wanapambana kulima wenyewe. Serikali inafanya nini? Serikali inafanya nini kwa wakulima? Hivi sasa tuna janga kubwa sana. Ardhi yetu Songea walikuwa wanalima bila mbolea miaka ya nyuma, kwenye historia walikuwa wanasifika sana. Ardhi yetu saizi inataka mbolea. Mbolea ya kupandia inaitwaje?
Tuna aina tofauti tofauti.
Mbolea ya kukuzia. Kwa hiyo tunahitaji mbolea kila hatua, tunahitaji mbolea. Mbolea msimu uliopita, kwa mfano niwaulize, urea iliuzwa shilingi ngapi? 52,000. Songea iliuzwa 52,000. Msimu huu tunaojiandaa, tunaendelea na kilimo, mvua nayo ina bipu, mbolea inauzwa shilingi ngapi?
150,000.
Kwa hiyo urea 52,000 mpaka 100,000, yaani ongezeko la 50,000. SA shilingi ngapi? Msimu uliopita ilikuwa shilingi ngapi? Ongezeko la zaidi ya 20,000. Na hivyo hivyo tukienda mbolea zingine, DAP shilingi ngapi? DAP
Dapu laki ni 8,000.
haiwezekaniki.
Laki ni 8,000 sasa.
Ukiwauliza serikali, Waziri Bashe alipita hapa na Waziri Mkenda alikuja hapa kwenye maonyesho ya mbolea, sio ya kimataifa. Serikali haitoi majibu. Serikali inasema soko la dunia. Maana majibu yao mawili saizi ukiwagusa tu kwenye kila zao majibu yao mawili tu. Zamani ilikuwa soko la dunia, sasa wamempata mtetezi bingwa corona. Kila jambo utalogusa corona. Hatuwezi kuwa na serikali haina majibu. Serikali isiyo na majibu juu ya mbolea imeshindwa kazi. Ni lazima na sisi tunatoa ujumbe. Maanake Waziri Bashe kaka yangu alipita hapa, Waziri Mkenda alipita hapa, mwalimu wangu, hawajatoa majibu. Sasa nitakuwa sahihi nikipeleka ujumbe kwao, nitakuwa sio sahihi tena. Nipeleke ujumbe kwa nani? Waziri Mkuu.
Tupeleke kwa rais, sio? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mustakabali wa Tanzania, uchumi wa Tanzania upo mikononi mwa wakulima. Yeyote anayecheza na wakulima, yeyote anayewapuuza wakulima, anaipuuza Tanzania. Yeyote anayekiacha kilimo kife, basi anataka Tanzania ifanyeje? Ife. Kwa hiyo ni wakati muafaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingilia kwenye sakata la mbolea. Mbolea inaenda kuua kilimo. Bei ya mbolea inaenda kudhoofisha kilimo. Na njia za kufanya zipo. Njia ni mbili tu. Njia ya kwanza, mataifa yote makini kwenye sekta nyeti ni lazima serikali itie mkono wake. Yoyote yale, hata yaliyoendelea. Ukienda Uingereza, ukienda Marekani, serikali hazichezi na kilimo, zinatia mkono wake. Serikali inapaswa kutia ruzuku kwenye mbolea mara moja ili kushusha bei. Serikali inakusanya ushuru mwingi kwenye kilimo, kwa nini haitaki kurejesha kwa wakulima? Hatuwezi kuwa na serikali kazi yake kukusanya tu, kukusanya ushuru huu, ushuru ule, ushuru huu, ushuru ule. Saizi ni wakati wa serikali kulipa kwa wakulima, na njia ya kulipa sio kumpa fedha mkulima mmoja mmoja. Tia ruzuku kwenye mbolea, shusha bei. Kwa ACT Wazalendo tunatoa rai kwa serikali, tunatoa rai kwa Mheshimiwa Rais, tieni ruzuku. Serikali imekopa sana hela za COVID, sio corona. Sijui huu ushauri wa kutolewa, sijui kwa nini. Yaani fedha za COVID zimeathiri sekta ya kilimo, lakini haziingizwi kwenye nini? Kwenye kilimo. Sehemu ya fedha zinazokopwa ambazo zitalipwa na wakulima wa Tanzania, maana tusishangilie tu, ni mikopo tutailipa sisi wenyewe wakulima na wafanyakazi wa Tanzania. Ilipaswa sehemu ya fedha hizo iingizwe kwenye nini? Kwenye mbolea. Kwa hiyo ni kazi ndogo tu, toeni kodi kwenye kuagiza mbolea ili mbolea ije kwa bei nini rahisi, ili mradi muwasimamie wafanyabiashara na kuwapangia bei elekezi inayotokana na hali halisi. Njia ya pili, tuimarishe viwanda vya ndani. Saizi ukifuatilia takwimu za mbolea, uzalishaji wa ndani nadhani 5% tu. Yaani sekta nyeti viwanda vyake vinazalisha mbolea 5%. Kwa nini tusiweke mazingira, tusiwe na sera maalum ya viwanda vya kimkakati ikiwemo viwanda vya nini? Mbolea, ili mbolea tunayohitaji izalishwe ndani. Wachumi wetu wako wapi? Na unatengeneza mazingira rahisi ya uanzishaji wa viwanda, na serikali iwe na mkono. Hii habari ya kusema serikali haiwezi kujenga kabisa, sekta hizi nyeti zinazogusa maisha ya watu, serikali isitoe mkono moja kwa moja.